Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamad H. Chande ameipongeza Mamlaka Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA kwa kazi inayofanyika ikiwa ni pamoja na jitihada zilizopelekea kuwasilisha muswada wa mabadiliko ya sheria ya ununuzi wa umma na kuokoa fedha kwa kuingilia kati michakato ya ununuzi wa umma ambayo inaonyesha viashiria vya kutopatikana kwa thamani ya fedha. Ameyasema hayo leo alipokuwa akifungua mkutano wa tatu wa baraza la nne la wafanyakazi wa PPRA jijini Dodoma. Alisema kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana imani kubwa na PPRA, hivyo akaitaka kuhakikisha haimwangushi mkuu wa nchi. Pia naibu waziri ameipongeza PPRA kwa kusimamia ujenzi wa mfumo mpya wa ununuzi wa umma kwa njia ya kielektroniki, kazi inayofanywa na wataalamu wa ndani ya nchi. Naibu waziri wa fedha pia ameiagiza PPRA kuhakikisha kuwa baada ya kufanya mabadiliko ya sheria ya ununuzi wa umma na kuanzishwa mfumo mpya, watoe elimu kwa uandaa mkubwa wa wadau wa ununuzi nchini. Awali, afisa mtendaji mkuu wa PPRA Bwana Eliakimu Maswi alikuwa na ujumbe kwa naibu waziri ikiwa ni pamoja na shukrani kwa serikali. Hii ni Ngasa TV, mimi naitwa Rami Ramsey.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niungane na wenzangu walionitangulia katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana hapa katika kikao hiki tukiwa katika hali ya uzima na afya tele. Kwani hiyo ni shani ya Mungu peke yake, kama alivyosema msoma dua ama sala kwamba wako waliolala hawakuamka, wako waliotarajia kufika hawakufika. So hii neema ya Mungu ambayo ametujalia kufika hapa tukiwa salama, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwetu sisi na kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kunialika kuwa mgeni rasmi katika kikao hiki muhimu. Mimi kwangu hiki ni kikao muhimu sana. Baraza la wafanyakazi wanapokaa pamoja kujadili mambo yao ni kikao kimoja muhimu sana. Nimeambiwa hapa kuna mengi ambayo yatazungumzwa, lakini moja kati ya hilo ni kuwakilisha au kuwasilisha mpango na bajeti ambayo imetengwa katika matumizi au kutekeleza PPRA kwa mwaka wa fedha 23/24, pamoja na kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha mwaka 2022/23 kwa kuzingatia malengo ya taasisi. Niwapongeze sana kwa utekelezaji mzuri wa majukumu yenu. Hongereni sana. Hapa nisiwe mwingi nisiwe mnyima fadhila kwa watu. Mwenyewe ni shahidi, PPRA mamlaka ilikuwa inaiangalia vibaya. PPRA mtazamo wake haukuwa positive, haukuwa chanya. Mtazamo wa mamlaka ulikuwa ni hasi. Lakini mwenyewe ni shahidi, tulipoenda kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti na afisa mtendaji mkuu na baadhi ya watendaji, Mheshimiwa Rais alionyesha furaha yake kubwa sana baada ya kazi yenu ambayo mnaifanya. Hii ni matokeo ya kazi yenu. Kama hajawaambia mwenyekiti na afisa, mimi ndo natoboa hiyo siri.
Ya Mheshimiwa Rais kasema kumbe ndivyo ilivyo PPRA. Mimi nilikuwa najua mambo yote yanaenda kuharibika PPRA. Na nini niliyokuwa nayo miongoni mwa taasisi ambazo labda zingeenda pembeni, moja ni PPRA. Lakini kumbe hivi ndivyo wanavyofanya. Na aliitwa kabisa kwa jina, Maswi wewe nakushukuru. Sasa akiwa anashukuriwa yeye ni matokeo ya kazi yenu. Na waombeni sana, chapeni kazi, endeleeni kufanya kazi. Serikali yenu inalitambua hilo, wizara yenu inalitambua hilo, mi balozi wenu ni shahidi na nipo nanyi wakati wote. Najua inawezekana miongoni mwa changamoto ambazo zitaguswa hapa ni kuhusu maslahi na nini. Hebu chapeni kazi muone matokeo. Serikali yenu ipo kwa ajili yenu na tunajua umuhimu wenu katika utendaji wenu wa kazi na tunathamini sana. Ndio maana nikasema kikao chenu hiki hapa leo ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Ndugu mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa baraza, nimeelezwa kwamba katika mkutano huu kutakuwa na shughuli mbalimbali zikiwemo taarifa ya mipango na bajeti iliyopangwa kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 23/24 na taarifa kuhusu masuala ya watumishi. Mambo hayo yote ni muhimu sana kwa mustakabali wa PPRA, Wizara ya Fedha na taifa kwa jumla. Ndugu mwenyekiti, nimejulishwa kuwa katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 23 PPRA imeweza kupata mafanikio mbalimbali. Moja kati ya mafanikio makubwa ambayo tunajivunia leo ni ujenzi wa mfumo mpya NeST ambao umejengwa na wazalendo wenyewe. Hongereni sana. Haya ni mafanikio makubwa sana. Tulikuwa tunapata shida sana kwa kutumia mfumo ambao umejengwa na watu ambao sio wazalendo wa nchi hii. Siwezi sema kwamba hawaitakii mema nchi hii, lakini siwezi kusema pia kwamba walikuwa wanaitakia kheri nchi hii. Lakini leo PPRA kufika kujenga mfumo wenu wenyewe kwa wazalendo wetu wa ndani ni jambo la kujivunia sana. Na niwaambie tu, mmeshatengeneza uadui. Hakuna, wala sio hakuna, baadhi ya watu hawapendi mafanikio ya mwingine. Kwa hiyo wewe ukifanikiwa umetengeneza adui. Naombeni sana, lindeni mfumo huo kwa nguvu zenu zote, kwa sababu ni jambo lenu wenyewe na kilio hasa kina mwenyewe. Wewe unaendaje kwenye msiba wa watu wenyewe hawalii, wewe unalia? Si utaitwa mchawi? Kilio kina mwenyewe. Kwa hiyo hili ni la kwako wewe. Unaendaje kwenye msiba wa watu wenyewe wanacheka, wewe unaanza kulia? Mbona huyu mwanga huyu? Hii ni hatua kubwa sana. Hatua kubwa sana. Ninaelekeza PPRA, wekeni mipango madhubuti ya kuhakikisha taasisi zote nunuzi mmewapatia mafunzo mwafaka, tena kwa wakati kabisa. Haijalishi kwamba sio huna facility and finance, wewe sema serikali yako ipo inakusikiliza na imeahidi kufanyia kazi PPRA na taasisi nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe mafunzo kwa taasisi zote baada ya kushajiridhisha sisi wenyewe. Lakini mafanikio mengine ambayo nimeambiwa na nimeyaona ni ujenzi wa jengo jipya la ofisi, jambo ambalo litaleta ufanisi mkubwa sana katika utendaji wetu wa kazi, kwa sababu unapofanya kazi kama mazingira sio rafiki, huwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Unapofanya kazi kwa kujibanabana, huwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini naamini kabisa likamilika jengo hilo ambalo linatarajiwa kukamilika Disemba, Septemba hii ya kesho kutwa, si ndio?
Septemba. Kesho kutwa.
Ya likamilika jengo hilo ni mafanikio makubwa sana na tunaenda kujivunia. So tutafanya kazi kwa wasa mzuri, tutakuwa hatujibani tunakoenda kufanya kazi, na wewe ni rafiki mazingira yale. Niwapongeze sana, hongereni sana kwa hatua hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naelekeza mamlaka itoe mafunzo maalum juu ya sheria ya ununuzi. Sheria hii ya ununuzi ambayo haikuwa rafiki huku nyuma, ambayo leo tunaenda kuipeleka bungeni, yani ndani ya bunge hili, sio leo kwa maana ya leo, ndani ya bunge hili tunaipeleka bungeni kufanya marekebisho na kuweka sawa sheria hii ili iwe rafiki kwa wazalendo na watu wengine ambao wako tayari kwenye manunuzi na hata uwekezaji. Sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 na marekebisho yake, ili kuhakikisha uelewa unaongezeka kwa kuweka mikakati ya kuwezesha mafunzo hayo kuwafikia wadau wote mara tu baada ya sheria mpya ya ununuzi kupitishwa na kuanza kutumika rasmi kama inavyoelekezwa na mamlaka husika. Mwenyekiti wa bodi, CEO na wajumbe wenzangu, jambo jingine muhimu ambalo nataka nilielekeze, pamoja na kufanya kaguzi za uzingatiaji wa sheria ya ununuzi wa umma, PPRA ihakikishe pia mapendekezo katika kaguzi hizo yanafanyiwa kazi na taasisi husika kwa kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji katika kipindi maalum. Yaani sio tu tunaenda kutoa mafunzo ya sheria yetu na marekebisho, lakini tuhakikishe kwamba tumefanya ufuatiliaji na tathmini katika harakati zetu zote za ujenzi wa taifa hili. Na wala PPRA, nilifurahi taarifa yenu ya mwaka jana kwamba hamsubiri pale mwisho. Mfano kama ile shughuli ya CAG, tusisubirie kule mwisho. Jana mzee wangu mmoja alikuwa anasema bungeni, mbwa hubweka kumwashiria nani? Mwenyewe kwamba kunaingia mtu ambaye sio rafiki hapa, ili awe na taarifa ajihami naye. Sasa mbwa anakuja kubweka, mwizi kesha iba, maana yake nini sasa? Anakuja kubweka kesha toka yule, hajakusaidia chochote. Nilifurahi PPRA kwamba kwa kawaida mnakuwa kila mwaka mnaomba taasisi ziwapelekee mpango wao wa manunuzi wa mwaka. Sasa wakishawapelekea tu wafuatiliaji wa karibu sana. Hii ni kwa sababu tukisubiria mwishoni hapa yatakayopotea ni mengi sana. Nawashukuru sana, mwaka jana mliokoa fedha nyingi sana, naamini na mara hii na mwakani mtazidi kutusaidia kuokoa fedha za umma, kwa sababu ni ukweli usiofichika. Wako baadhi ya watumishi wa umma hususan kwenye manunuzi sio waadilifu, hawana maadili. Mtu sio hatosheki tu na ile commission ambayo anapata, wengine wanaita 10%. Kuna watu mpaka wanaitwa 10%. Hawatosheki na ile tu, anaingiza ya kwake zaidi. Sasa niwaombe sana mfanye ufuatiliaji na bila muhali. Si muhali mnatambua eh? Bila muhali leteni taarifa na hatua za kisheria zitachukuliwa na hatovumiliwa mtu yeyote ambaye anaonesha nia tu ya kufanya ubadhirifu wa umma. Nyinyi wote ni mashahidi, mlimsikia Mheshimiwa Rais hivi karibuni alipokuwa anapokea ripoti ya CAG na TAKUKURU. Mlimsikia mwenyewe amefika kutumia mpaka misamiati migumu ambayo hamjawahi au hatujawahi. Mimi tangu namjua wakati huu hajafikia level hizi mpaka hivi leo sijawahi kusikia kutumia neno lile hadharani mbele ya watu, ila juzi alitamka maneno magumu sana, sipendi kuyarejea. Ile ni kukerwa na manunuzi, ni kukerwa na invoice. Wenyewe wote ni mashahidi nini alikisema na nini alikiona ambacho kilimpelekea kuongea vile. Na kabla ya hapo mwaka juzi kasema, nyinyi rangi zangu hamzijui, nyinyi mnaona tu rangi yangu ni nyeupe, lakini mimi nina rangi 7. Juzi tuliona 2 au moja. Juzi tuliona rangi 2. Alipokuwa anaongea kabla na alipoongea baadaye, rangi zake zilikuwa ni tofauti. Niwaombe sana tusaidie taifa hili. Taifa hili nakutegemea wewe, na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anategemewa kama sio wewe. Ndio maana nikasema Serikali inathamini kazi yenu, na sisi hatutosita, hatutosimama kuwatazama kwa jicho maalum la huruma kwa mjibu wa kazi yenu. Ndugu mwenyekiti wa bodi, ongezeko la idadi ya watumishi kutoka 87 mwezi Julai 2023 hadi kufikia 107 Machi 2023 ni hatua kubwa sana ya kujivunia kabisa. Na ongezeko hili naomba mlitumie positively, litumieni chanya. Wakati mko wachache, kazi yenu ilikuwa mzuri. Hatutaki sasa mmeongezeka, kazi iende kuharibika. Naamini kwamba kwa ongezeko hili mtafanya kazi kwa ufanisi na kazi yenye matokeo chanya. Hamtoweza kubweteka kwa sababu sasa mmekuwa wengi. Manake wakati ule mmoja alikuwa na kazi tatu anafanya tofauti, lakini kazi ilienda. Hasa kama ya kwako leo ni moja na mwenzako nyingine, jitahidini sana mfanye kazi hiyo kwa uaminifu na uadilifu. Na mpaka umepelekwa PPRA sasa hivi, PPRA ile na ya leo ni tofauti. Mpaka huku hapa, basi serikali imekuamini. Serikali imekuamini. Mungu amekuteua uje na serikali imekuamini. Kwa hiyo wasomi wanasema ukiaminiwa jiaminishe. Kwa kuwa umeaminiwa na serikali, na wewe jiaminishe. Na msiwe tayari, wataalamu wetu, wafanyakazi wenzangu, wajumbe wenzangu, mnapokwenda mahali mkibaini uovu, basi mnaweza kuondoa kwa mkono, ondoeni. Hamwezi, usemeeni. Hamwezi kuondoa, labda kwako ni jambo kubwa, njoo kwa CEO, usemeeni, semeni 1 2 3. Na hii kwako ni faida hapa ulimwenguni na kesho mbele ya Mungu. Katika kila jambo unalofanya ndugu yangu, basi mtangulize Mungu. Mungu yeye ndo kila kitu. Uzuri wa Tanzania tulio wengi tuna imani, japo kama kuna tofauti tu ya imani, lakini wote tunatambua uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mjitahidi sana kumtanguliza Mungu. Lakini jambo la tatu katika hilo, kwa kuwa mmeaminiwa, hichi kichache unachokipata kifanyie kazi na ridhika nacho. Ndio Waswahili wanasema subiri kichache upate kingi. Mwenyekiti, unajua hiyo eh? Subiri kichache upate kingi. Maana yake we hichi ambacho unapata, hebu kuwa na subra. Yaani usitake tu kwa wakati mmoja, manunuzi moja tu ya kitu fulani. Mfano ya ndege aliyotaja Mheshimiwa Rais, na mimi nataja mfano huo huo. Manunuzi hayo tu wewe unataka tena ujenge nyumba 1000, yani kila mkoa uwe na nyumba 10 na magari. Tena bahati mbaya unaenda kulala chumba kimoja, pengine mahali penyewe hapafiki hata futi 6 unapolala. Pengine chumba kina futi 12 kwa 14, lakini unaenda kulala wewe futi 6 tu. Hata uwe na majumba 10 hapa utaondoka ulimwenguni. Hutobakia wala hutozikwa nazo. Kubwa utaacha ugomvi hapa. Watajitokeza warithi na wanaotaka kurithi. Haki wenye haki ya kurithi na ambao hawana haki lakini wanataka na wao warithi. Niwaombe sana tuendelee kuchapa kazi. Taifa hili linawategemea sana. Linawategemea sana. Endeleeni kuchapa kazi. Nikisema taifa hili linawategemea sana, hasa nyinyi PPRA, zaidi ya 70%, yani 80% ya bajeti ya serikali ya mwaka huu tunaomalizia kesho kutwa Juni, iko kwenye manunuzi. Asilimia ngapi? 80 iko kwenye manunuzi. Yaani trilioni 33 iko kwenye manunuzi. Ni trilioni 8.7 kama 20% ndiyo iko kwenye miradi mingine ya maendeleo. Mnaona ukubwa gani ambao mko nao PPRA leo? Ndio maana tukasema tunawategemea sana. Tunawajali na mtaona matokeo yake hata mwaka unaofuata. Ili tumeshateta na CEO na mwenyekiti, nikamwambia hebu tulieni, mimi balozi wenu nipo.
Hatuwezi mtu ambaye anatumia zaidi ya 60%, zaidi ya 70% ya bajeti ya taifa hili, yeye ndo anaenda kusimamia matumizi yale, halafu tuweze kumbeza. Hatutoweza. Hatutoweza. Na salamu zenu tumeshazipeleka kwa mamlaka husika, zinafanyiwa kazi, naamini. Maana kwanza niwaambie tu, nyie mko na CEO mzuri na mko na mwenyekiti mwema. Kwa kawaida sisi binadamu tunamsifia mtu akishaondoka duniani, alikuwa hivi hivi.